Wanangu, hii hapa pia nyumba yetu. Kwa hiyo nimewaleteni hapa kuwaonyesha. Sema tu sasa hivi hela imekata na ndio maana imesimama kama hivi. Sawa wanangu? Kwa hiyo hii
Mambo ya nyumba yenyewe mbaya.
si mbaya kwa sababu bado haijaisha.
Mama.
Ikishaisha ikipigwa bati la msauzi, ikapigwa rangi, utaitaka bure nakwambia. Hii ndo nakujengea wewe, utakuja kukaa hapa. Sawa?
Labda ukishajenga, ila kwa sasa hivi hata sitaki.
Ndo utaiona yenyewe itaisha mpaka kule kwenye shamba letu kule kule kuteka ukuta kule. Wewe kunguru mweusi aliyekuruhusu ukate hicho kisamvu nani?
Mama, sisi tumekata kwa makusudi, tumekata kata ndio.
Endeleeni.
Si kisamvu hivi tumekata kata na uwezo ukatufanya lolote. Kwa taarifa yako, sisi ni hiki kisamvu nimechuma na nakitafuna. Anga.
Alafu mimi nilikuwa nanitafutia sababu tu bi mkubwa. Kila siku hapa bodaboda wanakufa.
Alafu wewe unajifanya mtu mzuri, kumbe mwanga mzima. Hakuna asiyekujua kwamba wewe ni mchawi. Unajifanya wewe mtu kama wa kanisa, kumbe unafuga fuga tu misukule. Muone kwanza macho yake.
Si ndio maana jumba aliishi hili.
Mwambienje?
Huwezi kuniloga hata kidogo.
Kama kutoka Sumbawanga tutaona. Subirini jioni ifike mtaona.
Jioni, utatufanyaje?
Lakini tutaonana jioni.
Utatufanyaje? Wewe utatufanyaje?
Mtafanya nini mtajua.
Tanga moja, Tanga moja.
Usitutishe wewe bi mkubwa wewe.
Hii Tanga moja hii. Mimi nimetoka Tanga.
Tanga moja
Hii Sumbawanga moja hii.
itakuwa Sumbawanga 4.
Jioni anza sasa hivi.
Mama sasa hivi unaalisha. Tukitoka wao tumbo linakuuma, lazima ualishe.
Wewe sikiliza nikwambie, pie una lolote wewe.
Shoboka tu, shoboka tu.
Unamtisha nani maisha?
Mtaona, subirini.
Unajifanya mtu mwema.
Yatizame vile.
Hivi mama, yale alikuwa anaongeleka pale eti ni ya kweli?
Ya kweli wapi mwanangu? Wewe kuniona mimi nashika tunguli au ushawahi kuona kibuyu ndani?
Kwa wale ni machizi kuongea vile.
Wale wakorofi tu watu wa mtaa ndo walivyo, na mimi siwaachi wala siwaogopi. Barabara yote kwanza hapa hamna njia, lakini kila siku hawaishi kupita hapa. Napanda miogo, napanda kila kitu, wao wamo tu, wamo tu.
We mama, una mambo yako.
Alafu na wewe jishaue tu. Tizame.
Alafu mama, wenzangu shule pia wananiambia ni mchawi.
Na wewe umeanza eh? Oho, haya. Kwenda. Mnajishaua shaua tu hapa, subiri na nyinyi. Kwenye mtungi.
Jamani, kwani kulikoni hapa?
Usiseme. Wewe kidevu. Oa. Nyie.
Mama Ngoki, Mama Ngoki, Mama Ngoki, Mama Ngoki.
Tulia, tulia. Vipi kwani? Tulia. Tulia basi. Mbona hivyo? Wewe vipi nyumba?
Baba, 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 tuko wapi baba? Baba hapa wapi?
Hebu tulieni. Tulia. Ah, ngoja kwanza saa 3 hii. Vipi kwani?
Baba, tulilala ndani,
kwenye shamba la miogo. Wewe na bwana kula muogo.
Shida nini kwani?
Tulilala ndani baba, mimi nashtuka nipo hapa. Hii jamani.
Mmefanya nini?
Kiduku katuponza huyu kiduku. Kiduku katuponza.
Baba, kwani shida nini? Mbona mimi nimeshiriki Hii sio kolabo yangu hii.
miogo? Miogo.
Mko kwenye shamba la miogo, mnafanya nini sasa hivi saa 3?
Unajua nini brother? Jana tulikutana na yule mama, kuna mama mmoja hivi wa kanisa, Mama Ngoki. Umeona?
Yule bibi.
Huyo akachuma nani, akachuma kisamvu. Baada ya kuchuma kisamvu, akawa anauliza kwa nini tukawa tunamshambulia wewe mchawi, wewe mchawi, ndio maana imetokea kama hivi.
Nini wewe? Hautoki?
Yule mama mchawi kweli rafiki yangu. Na yule mama yule.
Sasa nyinyi mmekosa mtu wa kumchokoza, mnaenda kumchokoza mama Ngoki.
Maana nyinyi mumjue mama kila mtu anamjua.
Mumjue mtaani hapa
Kidevu. Kiduku. Tukombe msamaha.
Igwe!
Tena mtakuwa
Igwe!
Twendeni tuwapeleke sasa. Kwa mama Ngoki. Kwa mama Ngoki. Kwa mama Ngoki. Kwa mama Ngoki.